Kuna huyu madam ako hapa anaitwa Teresia Wairimu na yeye ako na church yake inaitwa Faith Evangelical Ministry. Lakini kwanza hata kabla tuendelee, Teresia bana, si uamue kama utakuwa unapatia hiyo translator kazi ama akae tu chini mara moja. Juu mtu anasikiza by the time anaenda kuongea ushaanza tena sentence nyingine, basi sawa, achana hiyo part yote. Sasa Babu Owino alikuwa kwa hii church yake, lakini sasa huyu Teresia yeye alikuwa na address Babu Owino, juu sasa sijui ni mgani sasa. Usikiza alikuwa anasemaje ati mse kama Babu Owino kuna matimes zenye kidogo alikuwa mse radical, like ile zenye alikuwa anabonga ilikuwa ni noma, but sasa siku hizi Babu Owino ni kama amechange, ni kama ameona mwangaza, na hata in fact inafaa siku moja hapo hivyo Faith Evangelical wakuja waite Babu Owino akuje saa awapatie yani testimony yake ile sasa yenye Yesu amemfanyia. Juu anasema that Babu Owino ni mse mmoja brilliant kuruka, that Babu Owino ni history maker, Babu Owino ni nation changer, yani Babu Owino ni mse mmoja mgenje, like ako ile tu amemsifu. Then anasema that ukiangalia mse kama Babu Owino ni president wa kamtaa Kenya, wasi hawajiwezi sana. Then sasa yeye anasemaje Teresia ati aelewi vile Kenya even after 61 years ati bado tunaweza kuwa na mamtaa zenye ziko na maslums. Aelewi vile Kenya ati after 61 years ati bado tunaweza kuwa na marefugees wenye wako kwa hii mtaa yetu. So yeye kitu alifanya, alikaa, si ati alikaa, basically alikaa ni kama hapana, si ati alikaa, aliendorse Babu Owino, like ile akasema Babu Owino ako fit na ni msee mfiti kwa mboka. Na unajua ile kitu yenye hata imekuwa ina raise wasee wanafanya wanabonga kuhusu story ni ati unajua huyu madam the same same one alikuwanga pande ya Ruto 2022. Then kuna juzi juzi, hata si kitambo, I think hapo kitu last year, kuna time madam amekuja hapo hivyo tu kwa church yake akiexpress zile disappointment zake akisema ati oh, alikuwa anadhani Ruto ni mtu mzuri, but after kumbe vile alimchaguanga akafika ngoko hivyo akaingia akaenda akapata mambo ni noma. Yani in short, yani vile alikuwa amesifu Ruto 2022, last year kuna time ilikuja akamgeuka. Then sijui kuliendaje, yani mpaka huyu madam sasa Teresia ikakuja akajieleza tena akasema oh, si ati sikuwa namruka, like ilikuwa hivi na hivi na hivi. Na unajua sasa unaweza shangaa mtu kama Teresia mazi, so preachie tu watu gospel of Jesus. Yani wewe achana mambo ya mapolitics kabisa kabisa. Unajua involvement ya church kwa politics hapo hivyo ndio penye mambo inaanzanga kuharibika. Juu ma politicians hawananga ma platforms mingi za kubonga, juu ma politician hawawezi wakajiorganizia ma events zao. So wase wanataka watafuta place kama church, mahali penye vitu zimeshika, wanakuja wanageuza service mzima inakuwa kuhusu mambo ya church, na hawawezi do hivyo kama hawafundiwi hizo mashughuli na hawa watu. Juu maze siku hizi unaangalia church, hey, buda umecheki hizi machurch ziko Kanairo, hizi machurch za uptown, mazee church inakaa mall bana, unapita hivi mazee unasikia hii yote hivi ni church na unashangaa kwani wadau, kwani naulizaje, kwani hii kazi ya church iko na mboka aje na wase wanatoanga wapi do mazee? Juu hata Ruto si alisema akiretire pia ataenda kukua pasi. Ni kama neno la Bwana ndio linaweza.